Ilikuwa ni Julai 29 siku ya Jumatano, ndio wakati ule akihudumu kama naibu rais mwaka 2015. Rais wa sasa, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto alifika hapa ndani ya Camp Toyoyo na kufungua uwanja huu rasmi, uwanja ambao ulikuwa umepigwa ukarabati wa aina yake, ukakuwa umeanikwa na kutundikwa na kuwekwa zulia ambalo kiukweli lilikuwa la kimataifa, zulia ambalo kwa sasa limechanika chanika, hali yake si nzuri. Uwanja wa Camp Toyoyo ambao ulijengwa kwa hazina ya kustawisha maeneo bunge, eneo bunge la Makadara hapa jijini Nairobi, ikiwa kwamba leo hii Mikiki Mikiki imeivamia na kuiteka anga rasmi kwa faida ya Malkia wa Vihiga ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Kenya msimu wa mwaka 2023. Wametoka kutesa kulishinda taji la ligi kuu mara tatu mfululizo, kipindi kile akiwa chini ya kocha mkuu ambaye ni Alex Alumira, ambaye kwa sasa anafanya kazi katika maeneo ya Fountain Gate nchini Tanzania, nyumbani mwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Akashinda nao taji mara tatu kifuatana mwaka 2017, mwaka 2018 na mwaka 2019, wakati ule janga la homa ya corona likiingia duniani na kutesa kwelikweli na labda kusababisha pia maafa hapa na pale. Awali ya yote, karibu sana ndani ya Mikiki Mikiki. Joshua Makori mwanaspoti ndio anasherehesha shughuli hii na kwenda sambamba kabisa na mpiga picha wangu Shama Sonosiago. Tunapiga shughuli safi kwa faida ya Malkia wa Vihiga. Wanajiandaa, wanajifua, wanajitayarisha kwa faida ya kwenda nchini Uganda kushiriki dimba la CECAFA wakiwa mabingwa wa Kenya. Kumbuka kwamba wao waliwahi kutamba katika dimba la CECAFA likifanyika hapa nyumbani Kenya mwaka 2021, wakati ule likifanyika katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, kuifunga Commercial Bank Ethiopia magoli 2-1 katika fainali ya kukata na shoka, wakati ule aking'aa kweli kweli Gentrix Shikangwa. Leo hii hayuko, ameshaondoka kwenda kupiga kabombo ya kimataifa katika maeneo ya ughaibuni. Na hapa nataka haraka upesi nianze na nahodha mwenyewe, captain mwenyewe wa timu ya Vihiga Queens, Malkia hawa ambao kiukweli wanasikitishwa sana na kipindi kile wakati Kenya ikitumikia marufuku kutoka kwa shirikisho la mpira miguu ulimwenguni FIFA mwaka 2022, wakakosa nafasi ya kwenda kulitetea taji lao la CECAFA likakwenda kwa Malkia wa Simba ambao wanatokea katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Nataka haraka upesi niseme na captain mwenyewe angalau aniambie mawili matatu, mambo yanakwenda kwendaje katika himaya ya Camp Toyoyo. Mwanzo, jina lako naitwa nani
Wayodi Marceline, midfielder, captain Vihiga Queens.
na maandalizi yakoje tangu mmetoka katika kaunti ya Vihiga mmekuja Nairobi?
Maandalizi iko shwari, tunazidi kujikakamua tukijitayarisha kwa hiyo mchezo wa CECAFA.
Na angalia, ni msimu ambao mmetoka kushinda taji la ligi kuu. Mwanzo msimu umekuwaje hadi kuendea taji?
Oh, msimu ulikuwa mgumu sana, maanake uliona tuliporudi second leg tulikuwa tuko namba 2. Lakini kilichotusaidia sana ni tulikaa kitu kimoja kama team na hatukuwa tuna focus kwa timu yoyote. Sisi wenyewe tulijifokasia na tulienda kujihimiza kila mtu. Iwapo mwingine ako chini, sisi wengine kama senior teams tunawapatia morale.
Lakini ulikuwa msimu kiukweli ambao ulikuwa na changamoto hapa na pale, hamna udhamini na mwisho wa siku mnaendea taji.
Kimimi kwanza nitasema ilikuwa furaha sana, na sisi kulibeba hilo taji ilikuwa ni kama tuseme tulionyesha kweli sisi ni wazoefu. Na kwanza hata niseme tulishukuru sana hizo teams zingine, Gaspo, teams zingine, haikuwa rahisi. Tulijikakamua na at long last tukaibeba na tuna furaha sana.
Na sasa mnakwenda kombe la CECAFA nchini Uganda, matarajio ni yapi?
Matarajio ni kila team pale ni champion katika nchi yao. Kwa hivyo the teams hapo zinaenda kuwa ni ngumu, very competitive. Ni sisi wenyewe tu tujipe moral, alafu tu focus tu kwa timu yetu, tuchukue match one game at a time.
Najaribu kuangalia mwaka 2022, mwaka jana hamkwenda kombe la CECAFA kama mabingwa tetezi, kwa sababu Kenya ilikuwa inatumikia marufuku ya FIFA, na mara hii mnarejea tena. Labda unakumbukaje yale makala mwaka 2021 mkitamba hapa nyumbani kuifunga Commercial Bank Ethiopia 2-1 fainali Kasarani?
Ilikuwa ni exposure poa kwa manake ilikuwa ni mara ya kwanza, ilikuwa ni CECAFA ya kwanza na sisi tukatoka tukiwa mabingwa. Na hivyo hivyo tena sisi ni kama bado tunaenda kulitetea taji letu, manake last time hatukuenda. Yeah.
Yaani kule kutoenda tu bado mnaamini kwamba taji ni lenyu.
Yeah, bado ni letu. Tunaenda kulitetea.
Walai.
Yeah.
Na angalia kushinda ile taji la CECAFA, mnakwenda ligi ya mabingwa Afrika, na wakati ule mnalishinda hapa Kenya mkakwenda tena. Yale mashindano yaliyofanyika Misri unayakumbukaje na yaliwasaidiaje katika kwenda mbele?
Oh. Mashindano ya Misri yalikuwa ni mazuri, ni exposure kwa wachezaji, kwa kila mtu, alafu inakupatia platform wewe kama mchezaji, inakupatia chance at least unaweza, hapo kuna mascots wengi unaweza pata chance kwenda nchi nyingine, na kwa kawaida kila mchezaji anafurahia kutoka nje Europa aende acheze katika ligi zingine.
Binafsi kama nahodha, ndoto yako ni gani?
Ndoto yangu ni twende tushinde CECAFA, alafu tafuta hapo tuende CAF yenye itakuwa ni Cote d'Ivoire.
Na kibinafsi kama mchezaji, labda unajiona wapi miaka miwili mitatu inayokuja, labda kupiga majuu?
Yeah, kabisa hilo ndio ombi langu na najua nitajibiwa hivi karibuni.
Ukiona kina Gentrix Shikangwa wanapiga majuu, ukiona mwana Haliba Adamu anapiga kule majuu, akina Esi Akida, nini upita kwa akili yako?
Hakuna kinachokosa kuwezekana. Kila kitu ni bidii na kujitia moral. Kama wako huko nje na sisi wenye tuko hapa tunawapigia makofi, manake unajua wanainua bendera yetu juu. Na hata wewe unajiambia kuna siku yangu itakuja. Yeah.
Siku yako itakuja. Na kandanda kina dada hapa nyumbani unaisemaje? Inapiga hatua ama tuko pale pale mahali tulokuwa?
Tumepiga hatua, maana tukiangalia maybe kuanzia some 5 years back ukiangalia na sahi kuna difference. Kama sahi unaona at least hadi nyinyi watu wa NTV media mnaweza kuja kucover, mnatuweka hapo kwa news, unajua tume make steps, ni baby steps tu tukisonga songa.
Ombi lako ni lipi kama nahodha Waziri Ababu Namwamba, labda wasaidieje? Mnakwenda katika majukumu ya taifa, kombe la CECAFA, mnaiwakilisha Kenya. Waziri utamwambia nini leo hii kwa kutana naye?
Leo hii ni azidi tu kutupatia support tunapoomba, juu sasa hapo si unajua ni management ndio inajua penye kuna udhaifu, wakienda kwake ni asituweke kando.
Mabinti pia mpewe nafasi kubwa kama wanaume.
Yeah. Tupewe nafasi same, tukue tu same. Kama wanaume wanapewa hivi na wanawake pia wapewe hivyo hivyo. Yeah.
Kila la heri.
Asante.
Asante sana. Huyu amekuwa ni nahodha wa Vihiga Queens ambao wako hapa ndani ya kampu Toyoyo, wanapasha pasha misuli moto, wanajiandaa kwelikweli kwa faida ya kwenda kuipeperusha bendera ya taifa kama mabingwa Kenya katika dimba la CECAFA mwaka 2023 lafanyika nchini Kampala nchini Uganda. Sijui kama ni Kampala ama kuna mji mwingine. Wacha niseme pia na mwingine hapa aniambie mawili matatu. Mwanzo wamekuwa kwaje, wanafanya fanyaje ndio kama hao mabingwa? Mwanzo unaitwa nani?
Naitwa Maureen Achieng Ater, mimi ni assistant captain.
Maureen kama naibu nahodha. Kijumla tu maandalizi yenu yamekuwaje kule kaunti ya Vihiga na labda kabla ya kuja hapa?
Naweza sema haijakuwa mbaya, tumeprepare vizuri sana, tulianza at a high note cause tunajua hii level yenye tumeingia si rahisi. Hii level yenye tumeingia si rahisi. So hata sisi tuli up up, macoaches wali up zoezi yetu, imekuwa intense sana na naweza sema tuko prepared as players.
Maureen, anajaribu kuangalia msimu ambao umetamatika, ulikuwa msimu mgumu kweli kweli, mwisho wa siku mmenyakua taji, na najaribu kuona pia ule msimu ambao mlishinda taji mara tatu ikifuatana kama Vihiga Queens 2017, 18, 19, homa ya corona ikaingia. Huu msimu ambao umetamatika, FKF wamewashughulikiaje? Angalia, waliwapa shilingi milioni 1 baada ya kushinda kombe.
Walitupatia hiyo prize money na ndio imekuwa ikitusaidia kwa preparation yetu mpaka saizi.
Maureen, ulianzia wapi kandanda yako?
Nilianzia timu ya mtaa ilikuwa inaitwa Smart Ladies huko Kisumu. Then from hapo kulikuwa na Chapadimba Sakata ile edition ya kwanza, na nilijoin Matu Naita Talent Academy yenye ilikuwa sponsored na UNICEF na Safaricom. So from hapo nimekuwa nikiprogress tu polepole hadi nilitoka Kemu nikijoin Vihiga, hiyo ilikuwa 2017, na from hapo imekuwa fiti sana kwangu, nimekuwa nikiona kuna tofauti.
Umepiga hatua nzuri kweli kweli.
Imekuwa hatua nzuri kama mimi mchezaji, unajua dream yangu ni kuprogress kwa mpira, so imenisaidia pia kugrow kama player, na saa hii naweza sema venye nacheza saa hii si venye nilikuwa hapo like 5 years ago, kuna ka improvement kidogo.
Labda mbali na kwa hapa nyumbani, kila mchezaji wa ndoto yake ni akwende majuu apige kandanda kule ya malipo. Labda ndoto yako ni ipi kama Maureen?
Hata mimi ndoto yangu ni hiyo tu, niweze kucheza mpira wangu nje. So inanipatia encouragement fiti sana nikiona players wenzangu pia wako huko nje, at least inanisaidia si give up, naona hata mimi naweza. Ni bidii tu na kujiamini na kuomba Mungu na kila kitu itakuwa sawa.
Unatamani wapi? Klabu gani ukiona unasema mashallah siku moja?
Mi naweza sema dream team yangu imekuwa kucheza Wolfsburg tangu nikuwe mdogo, yaani hiyo ndio timu napenda.
Ujerumani.
Yeah.
Kwa nini huko?
Naweza sema playing style yao na venye mi nacheza inanifurahisha sana, so naona nikipata nafasi ya kukua nikipata hiyo opportunity naweza fit in vizuri na naweza jijenga kama mchezaji.
Na hapa katika Vihiga, labda hii pia inakusaidia kupata nafasi katika Harambee Starlets.
Vihiga imenisaidia pia, nimekuwa kwa call-ups karibu hii ya last ndo sikukuwa cause nilipata injury last time tukicheza, but imenisaidia, imenipatia hiyo platform ya kukua kwa national team na nashukuru sana team.
Na hasa ndoto yako ni gani katika Starlets, timu ya taifa?
Timu ya taifa ni tuweze kufika mbali, like tuseme kama World Cup, juu najua timu ya wasichana tuko na nafasi ya kufika huko. Ni FKF tu isaidie wachezaji wasichana so far, juu mi najua tuko na potential. Kenya kuna potential mingi sana kwa wachezaji wasichana.
Kombe la dunia linafanyika New Zealand na Australia, labda umekuwa nyuma ya timu gani?
Mi nakuwaga fan wa Japan. Japan tangu tu utoto nimekuwa nikifurahia sana mpira ya Japan. So hizo World Cup zote wameenda nimekuwa nyuma ya Japan.
Lakini tuambiane ukweli, Japani wamepiga shughuli safi, kandanda safi kabisa. Na angalia, waliifunga Zambia Shepolopolo, wanafungwa magoli 5-0, wawakilishi wa bara Afrika.
Naweza sema Zambia walijaribu juu ilikuwa first time yao kufika pale. Japan ni timu imezoea kucheza hiyo level ya World Cup na haikuwa kitu geni kwao kama Zambia. And then naweza sema pia kuna wachezaji wa Zambia pia kuna wenye walitolewa. So naweza sema hiyo ili affect team ya Zambia as players au wachezaji wengine wali expect wakuwe wawasaidie, then venye hawa participate somehow naweza sema ilirudisha morale ya hiyo team chini, but wako sawa, wamejikaza cause for first time na wamepigwa tano na timu kama Japan, ni congratulations kwa wamejaribu.
Na najaribu kuangalia kama sio Kenya kutumikia marufuku kutoka kwa FIFA, labda Harambee Starlets wangekwenda kule wakashinda kombe la mataifa Afrika na wakawa na tiketi ya moja kwa moja kushiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika historia mara hii.
Harambee Starlets tulikuwa na chance cause nakumbuka nilikuwa kwa hiyo camp tukicheza na South Sudan, then tulifaa kucheza na Uganda, from hapo ndo tuende, and then hiyo ban ikakuja. Team ili prepare vizuri sana na kulikuwa na chance. Hiyo naweza sema ilikuwa ni chance, tiketi rahisi sana ya kufika AFCON, na hizo games venye mimi niliwatch tukifika semis, na aim ilikuwa tu ni kufika semis mko World Cup. So naweza sema tulikuwa na chance na bado tuko na chance kama tunataka.
Tuombe siku moja pia tuwahi hii nafasi.
Ni kuomba tu Mungu itajipa.
Na katika upande wa wanaume, shabiki wa timu gani hapa Kenya?
Mimi nashabikia Tusker.
Alafu angalia pamba yako ya Vihiga ni rangi ya njano kama ile ya Tusker. Kwa nini Tusker?
Nafurahia tu mchezo wao. Tusker ni timu naweza sema iko na ma young players wengi, and then ni team ni professional pia, venye wana playing style yao, venye wanacheza ni timu inapenda kucheza, na mimi kama mchezaji napenda timu inagonga touch, na pia wakipata opportunity zao za kufunga wanatumia vizuri sana. Bahati mbaya tu ni ligi ilitutoka kidogo, lakini tulikuwa tunaenda nayo.
Tofauti ya pengo la pointi moja na Gor Mahia mabingwa.
Ilikuwa tu hiyo pointi moja, na naweza sema kuna tu game moja ilitucost kama fan wa Tusker, but mi najua hiyo team iko na potential kubwa sana na next season haitakuwa rahisi, tutaichukua kama Tusker.
Kule majuu, shabiki wa timu gani?
Mi ni wa Man U.
Manchester United msimu huu labda ndo mnajiandaa kuendea taji mara hii?
Mara hii tunachukua. Mara hii naweza sema tunachukua EPL.
Kila laheri.
Asante.
Amekuwa ni Maureen ambaye ni nahodha naibu wa klabu ya Vihiga Queens ambao wanafanya kweli kabisa Wanajiandaa hapa ndani ya kampu Toyoyo kwa faida ya kwenda kufanya mambo makubwa kabisa katika mashindano yanayokuja CECAFA ya mwaka 2023. Wanaamini kwamba bado taji ni lao. Niseme na mwanasoka mwingine hapa mwanzo, unaitwa nani?
Providence Mkalo.
Na angalia kijumla tu Vihiga, unasema mmekwaje? Mmekuwa kwenye ubora kabisa. Angalia kulinyakua hili taji tena kwa mara nyingine, mara ya nne, inaonyesha nini kwenyu?
Ni bidii, like kila mtu anafanya best. Yeah, kila mtu anafanya best na kila mtu anajituma juu si kila mtu anataka kukaa hapa Kenya. Kila mtu anataka kuji market, anataka kucheza far. Si lazima tu ikuwe hapa ni Kenya peke yake.
Nini kinawapa huu motisha kama mabinti wa Vihiga kujituma 100%?
Ni ile watu wanataka, ni kama mimi nataka nicheze majuu, sitaki kucheza Kenya kabisa kila time. Yeah, nataka kujimarket sana sana nikienda CECAFA hivi. Nataka nijimarket at least nicheze majuu, nisicheze Kenya.
Majuu natamani wapi sana sana?
Sana sana nataka nicheze US or ama unasema team. Team nataka kucheza ni inaitwaje hivi team? As in mimi nataka nicheze tu team kubwa, team yenye inaweza nipatia kile kitu nataka kwa maisha. Hivyo.
Maana pia ukiona ukienda kule US, hao ndio mabingwa kombe la dunia na wanatarajia labda watatetea tena mara hii kule New Zealand na Australia.
Pardon.
US kwenyewe mpira wao uko juu kabisa, ndio maana unatamani kwenda huko.
Ndio kitu kama hiyo.
Labda Kenya tutaifika kama US pia siku moja.
Kenya tunaweza like kama tutajituma na kila mtu akuwe na mind ya lazima nisaidie Kenya, alafu pia support like player ni, akiwa na pesa ama akipewa support na motisha inamsaidia pia kuimprove na kwenda kucheza nini Kenya pia itafanya Kenya improve.
Na wewe ulianzia wapi kandanda yako?
Darasa la 8.
Wapi, shule gani na wapi?
Shule ya Sango iko Turbo. Ndio. Alafu nikaenda high school ndo nikachukuliwa nikaenda Ulinzi Starlets. Yeah.
Umekuwa Ulinzi kwa wanajeshi, alafu ndio katoka ukaja.
Ndio. Vihiga Queens, yes.
Ukiangalia Ulinzi wamekuwa pia wakiwakimbiza sana katika msimu ambao umetamatika, na Vihiga mmekuwa kwenye ubora wenyu kabisa. Nini hasa utasema kimechangia nyinyi pakubwa kushinda taji
Teamwork. Teamwork ndio imefanya tumefika hapa mahali tuko. Yeah, kila mtu amefocus anataka kitu fulani. So kupendana, ile umoja tuko nayo, alafu kila mtu anajituma. Ndio.
katika hili kombe la dunia linafanyika kule New Zealand na Australia? Timu gani unaishabikia?
Hapo siwezi jua, like sijafuatilia sana. Yeah, niko tu na focus.
Hapa Kenya shabiki ya timu gani?
Shabiki on
Upande wa wanaume.
AFC Leopards.
Kwa nini Chui?
Ni kwa sababu ni timu napenda kama bado niko young. Niko naisikia tu AFC Leopards. Yeah, hivyo tu. Siwezi sema kitu kingine kuhusu hiyo timu.
Kila laheri.
Asante.
Asante sana. Najaribu kusema na wawili watatu wanasoka ambao wanajitolea 100% kabisa kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao katika soka na wanapania labda siku moja waende kule majuu wapige kandanda safi ya malipo. Nataka tena niseme na mwingine hapa, mmoja kati ya wachezaji ambao pia wanatoa mchango mkubwa katika timu ya Vihiga Queens. Mwanzo anaitwa nani?
Naitwa Diana Cherono.
Cherono. Kibinafsi tu tuanzie nyuma, wewe ulianzia wapi kandanda?
Nilianzia nikiwa mdogo. Nilianza nikiwa mdogo. Yeah, nikiwa darasa la 6.
Shule gani na wapi?
Huru Primary, Nakuru. Nikaenda secondary Londiani Girls na nikajoin college Eldoret Polytechnic. Yeah.
Hapo ndio ulikuwa unajua kweli unaweza kuwa mwanasoka hatari.
Hey, nilijigundua nikiwa high school ambapo tulienda hadi, nilichukua team hadi regionals Rift Valley. Yeah.
Kutoka hapo sasa ndio ukajikutaje ndani ya Vihiga?
Ni Mungu tu lakini nilijoin team ya Division 1 Eldoret, Hapo ndio Vihiga walinipata. Hey. Na nafurahi sana kukua kwa hiyo timu.
Na unacheza safu gani?
Nacheza striking.
Ah, wewe ndo mtafuta magoli kweli kweli.
Hey, mimi ndio natafuta goli. Lazima niinue neti.
Katika ile dimba linakuja la CECAFA, matumaini yako na matarajio yako binafsi kama mchezaji ni yapi?
Kimimi nataka niseme kwamba mimi natia bidii ku make sure that nimepeleka timu mahali. Lazima turudi na hii kikombe. Tunatia bidii kweli kweli. Hey.
Ukiona akina Esse Akida wanapiga kule maeneo ya Ugiriki, PAOK, akina Mwana Halima Adam wako majuu, nini upita kwa akili yako kama mchezaji binafsi?
Kina Ese, kina Dogo, at least ni watu kama mentor kwangu. Juu huwa na watch game zao, wanacheza vizuri. Natamani pia mimi siku moja niende nicheze nje ya Kenya.
Lakini lazima uweke bidii kweli kweli,
Lazima nitie bidii, natia bidii.
na hasa katika huu msimu uliotamatika, labda ulifunga magoli mangapi kama mshambuliaji?
Kwangu nilifunga mabao 2 na assist 1. Hii ni achievement kwangu juu ni mara yangu ya kwanza kucheza Premier Leagues.
Mara ya kwanza katika ligi kuu, magoli mawili, assist moja, kombe ndio hilo umelinyakua kwa mara ya kwanza. Unahisi vipi?
Nahisi vizuri sana, niko na furaha sana.
Na tena unataka kwenda kule Uganda tena ufunga funge magoli.
Lazima tufunge juu tunataka hii kikombe.
Kila laheri.
Asante.
Safi kabisa, ndio huyo Cherono ambaye anacheza katika safu ya ushambuliaji ya Malkia wa Vihiga, wanatokea ndani ya kaunti ya Vihiga, wanatesa kwelikweli katika ligi kuu. Wamekuwa na msimu ambao kiukweli una ufanisi wa hali ya juu. Mwanzo unaitwa nani?
I'm called Anita Namata.
Antana, tell us more about yourself in terms of soccer.
Oh, as me as Anita Namata, I began from far. I began playing football when I was in primary 5. Then in my high school, I continued playing football. I went in the Elite League. That was the big league for women in Uganda. Then I joined. There are many teams I played for because I played for Kawempe Muslim. That was a champion for 5 years. Then I went to Uganda Martyrs. Then I went for She Corporate, and we managed to be the second in the CECAFA that was in Tanzania. Then after there, I joined Vihiga Queens. This is where I am because we managed to be the champions of this year. Then now we are going for CECAFA, which is going to be in Uganda.
And what is your take in terms of soccer, women's soccer in Kenya and Uganda?
Oh, my take, it's about as I play the attacking midfield is like to score more goals so that I get a good team in Europe, and as I'm playing here so that I can be called on the national team. The good thing, I was called in the competition that was the qualifier of that is going to be in France, and we managed to beat Rwanda so that we can go to the next stage that we are going to play Cameroon.
And which team are you supporting in FIFA World Cup, Women's World Cup?
It's South Africa.
Why South Africa?
Because South Africa, it's in Africa. We are the same. So if they win, if they do, it's like they're improving the African football.
And you played a 2-2 draw with Argentina earlier today.
Yeah, football is like that. Imagine that Argentina, they are far away from us as Africa, because Africa, our football is just growing. But we will reach there. It's just that it's our first participation there, but when we go again, we will be the champions.
All the best.
Thank you.
Kabisa, moja kati ya wachezaji ambao wametokea katika taifa la Uganda ambao ndo wenyeji wa kombe la CECAFA, wamekuja hapa na tesa kweli kweli ndani ya Malkia wa Vihiga. Wako hapa ndani ya himaya ya Camp Toyoyo, wanajiandaa, wana nia moja tu kwamba kwenda katika dimba la CECAFA mara hii kulitetea taji ambalo wanahisi kwamba wakukosekana kwa sababu ya marufuku ya FIFA kwa taifa na Jamhuri ya Kenya mwaka 2022 kuliwanyima ile nafasi ya kwenda kulitetea na kulihifadhi taji lao, na wanaamini kwamba mara hii tena wanaliendea hili taji ili wawahi tiketi ya moja kwa moja ya kwenda kuipeperusha bendera ya Afrika Mashariki na Kati katika dimba ambalo ni ligi ya mabingwa ambayo ni ya bara Afrika. Joshua Makoni ndo nimetesa tesa katika awamu hii Ya kwanza ya Mikiki Mikiki na kwenda mapumziko na rejea muda usio mrefu kutoka sasa. Kwa hiyo lako ni utulie na ugande ulipo.
Students should wear uniforms to school because it's important.
Selfish, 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 self. Hey.
Selfish, selfish.
Today, I'm going to show you how to make earrings.
It didn't work. When does the magic happen, huh?
But I can take them on one at a time. You cried, I wipe away all of your tears.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
To get Our Father as your Skiza tune, dial star 811 star 923 hash.
Skiza, Na Nation.
Centum Real Estate offers you an opportunity to own a home at the Two Rivers Development. Mzizi Court Residence. Talk to us today on 0703 262626 or text Two Rivers to 22365.
Ni sehemu ya pili ya Mikiki Mikiki. Kipindi hiki cha karne ya 21 kilikwisha kuivamia na kuiteka anga rasmi. Mara hii tukiingia katika awamu hii muhimu ambayo tunatembea ulimwengu wa Malkia wa Vihiga. Wako hapa ndani ya Camp Toyoyo, wanajiandaa, wanajitayarisha kweli kweli kwa faida ya kwenda nchini Uganda kuiwakilisha Kenya katika dimba la CECAFA, wakiwa ndio mabingwa wa kombe la ligi ya wanawake hapa nyumbani. Wananikumbusha kwamba mwaka 2017, 18 na 19 walilinyakua hili taji na wakaweka historia kweli ya kuliendea mara tatu kwa mpigo, na wananikumbusha ule msimu ambao kiukweli waliwahi kutesa wakifanya mambo makubwa, ikiwa ni msimu wa mwaka 2021 kushinda taji la CECAFA hapa nyumbani. Katika ile mechi yao ya fainali iliyokuwa uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, walifunga Commercial Bank ya Ethiopia mabao 2-1, na awali walikuwa katika kundi moja na wakawa wamefungwa 4-2 na hao Commercial Bank katika hatua ya makundi, lakini wakalipa na kulipiza kisasi katika hatua ya fainali kufunga 2-1 katika fainali safi kabisa na kulinyakua hilo taji muhimu. Mwanzo nitangamane na kocha hapa. Mwanzo kocha unaitwa nani?
Naitwa Boniface Nyamu kwa majina zangu.
Boni, maandalizi yamekuwaje? Labda mmekuwa katika maandalizi kule Vihiga kabla ya kuja Nairobi?
Ndio, tulijiandaa kwa muda wa wiki 3 kule Vihiga. Wakati tuliona fixture imetoka, tukaanza kujipanga in readiness kwa residential camp yenye tuko sahi Nairobi.
Tangu mmekuja Nairobi ni kama siku 2 3 nne zinakwisha. Maandalizi yamekuwaje Nairobi ukilinganisha na kaunti ya Vihiga?
Naweza sema tulipata baridi iko huku kwa wingi, but ilibidi tujikakamue kama team sababu ni hali ya anga. But naweza sema maandalizi imekuwa poa huku Nairobi sababu tumepata viwanja poa, tumetrain mazoezi yetu vizuri kwa hii ni siku ya 5.
Na naona mnafanyia mazoezi katika viwanja ambavyo ni tofauti tofauti. Angalia kwa leo mko Camp Toyoyo, uwanja ambao unazulia, labda mnapiga tena katika nyasi ya Mungu yenyewe. Kwa nini mnachanganya?
Ni sababu mahali tunaenda kucheza lazima tujue wametupanga kwa viwanja gani. Utapata maybe kuna game tutachezea kwa uwanja ya turf. So that's why tunajaribu tupate nafasi ya kucheza kwa uwanja wa turf na pia tupate nafasi kwa kucheza kwa uwanja wa nyasi ya kawaida.
Na hili linawasaidia sana.
Ndio, Ni kati ya maandalizi yenye tunafanya kama team.
Timu imepitia changamoto sana kochi. Angalia, hakuna hela, hakuna mdhamini wa ligi ya wanawake hapa nyumbani, ni FKF tu inajitoa kuwadhamini na ule udhamini hautoshi kabisa. Labda ungewaomba nini wadhamini?
Ningetaka kusema sababu challenges ziko na maybe hizo ndio zinatufanya tukue strong, but ombi langu ni tukipata mahali mtu atasponsor mpira ya wanawake kwa jumla na hizi teams itakuwa kitu ya maana sana, sababu ukiangalia vizuri unaona mpira ya wanawake sasa inaanza kuonekana. So tunaomba sana, ombi letu ni tupate mdhamini either kwa ligi yote ama kwa level ya clubs.
Huu msimu uliotamatika hadi kuendea kombe ulikuwa msimu wa aina gani?
Naweza sema ilikuwa msimu mzito kwetu, sababu tumepitia changamoto nyingi, but venye tu nimesema mwanzo, hizo ndio zinatupush tukue strong. Tumekuwa na challenge kwa ligi sababu unapata ilifika hadi mwisho ligi inang'ang'aniwa na Gaspo na Ulinzi, but now bahati ikawa side yetu, ndio maana tuko washindi.
Ndio maana mko washindi. Kuwa washindi tu kunawapa tiketi ya kwenda CECAFA. CECAFA matarajio yapi kochi wangu?
Sisi maandalizi yetu na kila mara wakati tunaongea na wachezaji wetu tunawaambia lazima tukue mabingwa. So lengo letu sasa ni kutrain hard ndio posa tukifika huko tukue mabingwa tena, sababu ilitupita last time, but sasa tumejiamusha, tumejirevive, tunaomba tupate ushindi tukiwa huko.
Mwaka 2022 mkakosa kwenda kwa sababu ya marufuku ambayo Kenya ilikuwa inatumikia. Kule kukosa utakusemaje?
Ni changamoto yenye ili affect mpira ya Kenya sababu FIFA ilikuwa imetuban. Tulifeel vibaya especially kwa wachezaji, but now tuliwaleta pamoja tukawaelezea sababu ni hali ya mpira, lazima tupate hizo challenges. So tulihata hiyo nafasi, but sasa lazima tuiende. That's why tumejipanga, tunaendea hiyo nafasi yetu yenye tuliacha 2022 wakati wa FIFA ban.
Angalia, nimesema na wanasoka wako wanasema wao baada hawajaamini kwamba hakwenda kutetea taji ndio wanakwenda kulitetea.
Yeah, ni kitu yenye wanajua na ni kitu yenye pia sisi tumeambia, sababu last year kama tungeenda I think tungetoa hilo kombe, lakini tulihata hiyo time, but sasa nafasi ndiyo yetu, lazima tuende tuitetee kombe lenye lilichukuliwa na Simba last season.
Mnalitoa kwa Simba Malkia, mnaleta kwa Malkia wa Vihiga.
Ndio.
Na kijumla tu coach, hali ya kandanda ya kinadada hapa Kenya unaisemaje? Tunapiga hatua ama bado tuko kule kule tunasuasua?
Ukiangalia especially wakati walileta hii CECAFA zonal tournament, ni kitu yenye imechangia kuinua mpira ya wanawake Kenya. So tungeomba izidi kuwa hivyo na hadi saa hii waongeze ni vitengo vingine, at least ikuwe sawa kwetu. Na mpira ya wanawake kwa saa hii Kenya iko juu, naweza sema iko juu kama coach, sababu hauwezi linganisha na zile misimu zenye zilipita hapo nyuma. Saa hii unaona unapata kushinda tu hata game. Kushinda game lazima mtu acelebrate. Sio kama kitambo ulikuwa unashinda game umepata umepiga timu bao 15, lakini saa hii hata kupata hiyo bao moja ama mbili kama msimu yenye ilipita imekuwa changamoto, but ni kitu yenye tuna encourage izidi kuwork hivyo, kukue at least na competition.
Tuombe udhamini wakuje. Na leo hii kocha wangu, ukikutana na waziri wa michezo Ababu Namwamba, utamwambia asaidieje Vihiga Queens inapokwenda katika mashindano ya CECAFA na asaidieje kandanda kina dada hapa Kenya?
Nikipata nafasi nitamwelezea, nimwambie kama Vihiga Queens atusaidie kama team, at least wakuje karibu na sisi watu motivate, ndio at least team ikienda huko ijue iko na support ya waziri wa michezo. Na kwa mpira ya wanawake nitamwambia at least angalie pia hii side ya wanawake, sababu imekuwa neglected kwa miaka nyingi. At least saa akuje in asupport mpira ya wanawake same way ana support mpira ya wanaume, na at least hivyo itagrow.
Kila la heri kocha wangu.
Asante.
Huyo ni coach Boni ambaye kiukweli ndio anaiandaa klabu yake ya Vihiga Queens kwa ajili ya kwenda kutesa katika maeneo ya Uganda, nyumbani mwa Museveni, rais wa Uganda. Nataka niseme tena hapa, nadhani ni TM kama sijakosea. Jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Festus Akaranga, team manager Vihiga Queens.
Unaona niligonga ndipo. Akaranga, mwanzo kazi ya TM ni gani katika timu?
Basically team manager ni ku make sure that the players welfare, imekuwa catered for on and off the pitch. Maandalizi ya kama kuna mechi ya wikendi unaanza mapema, mipangilio ya pale wataenda, kama mnaenda away sana sana, mahali wanaenda kukaa, kutulia, na pia generally outfit yao na welfare yao.
TM, angalia msimu ambao ulitamatika, mmeendea taji na ni taji la 4 katika historia. Ulikuwa msimu mgumu KTM kweli kweli.
Sana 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 sana. Kwanza kabisa kwa sababu ya kihela. Kihela, unajua wakati ligi ilikuwa, kuna wakati ilikuwa unified. Sasa unapata kwamba inatakana timu isafiri kutoka Vihiga wakuja hapa Nairobi, na tunaenda mpaka hadi kule Kitale. Unapata kwamba sana sana hapa Nairobi inakuwa ni very expensive. Kulikuwa na timu karibu 6, hizo ni away matches 6, na ukiangalia kwenye mfuko wa klabu kidogo hela zipo, so inakuwa ni shida kabisa kuweza kuleta wasichana kucheza kuona hizo matches, but tunashukuru Mungu pamoja na management, out of their way, bila sponsorship tulimanage kuona all our matches.
Nataka tutembee hivi tukienda mahali walipo na angalia kaunti ya Vihiga, ndo mnapeperusha jina la kaunti yenyewe Vihiga. Labda kaunti inatoa mchango gani kwa hii timu ya kina dada?
Kaunti ya Vihiga tunaweza shukuru sana, wamekaa na sisi tangu 2017 wakati tulikuwa ligi hadi sasa wametushikilia mkono, manake kuna at least zile hela kidogo wanatupatia za kusaidia timu kwa ile sports fund yao, na tunashukuru at least inatuinua kidogo.
Inawainia kidogo. Na labda mara hii mnapokwenda katika kombe la CECAFA wametoa mchango wowote?
Bado tunawafuatilia, lakini ndio hilo ni swali nafikiri management inaweza fit, lakini
CEO ataniambia kiukweli
kuna dalili. Unajua pia hao ni wapenzi wa Vihiga Queens, ndio
kabisa. Na sasa malengo ni yepi? Naangalia hii timu mbali tu na kutesa hapa Kenya na kushinda taji na hata Afrika Mashariki, maanake mabingwa mwaka 2021. Na pia naona wanasoka wengi wanatoka hapa na wanakwenda majuu, wanafanya kazi nzito, akina Gentrix Shikangwa.
Kabisa kabisa. Hilo ni ukiangalia kwa vision na mission ya Vihiga Queens, tunataka kuwa, mission yetu ni kuangalia kwamba we are the best team, na vision yetu mbeleni nataka tutese hapa Kenya, tumetesa Afrika Mashariki, tulitesa 2021, tunaenda kutesa mwaka msimu uliopita ilituponyoka tu kidogo kwa sababu ya ile ban, but huu mwaka tunaenda kutesa. Then tunaomba sana FIFA waanzishe ile inaitwa World Club Championship. Lengo letu ni tuwe the best team in Africa, tuwakilishe bara Afrika pia kule, tupatane na zile Wolfsburg zenye assistant captain Maureen Atera alikuwa anasema, akina Barcelona hao, kwani iko nini?
Walai. Itakuwa raha.
Itakuwa raha.
Lakini naona mko na ndoto kubwa ambayo kiukweli pia inanichochea binafsi kama mwanaspoti Joshua Makori kwamba hawa mabinti mbali na changamoto za hapa na pale wanapitia, mnahakikisha kwamba wanazisahau, wakiingia katika mechi wanaandika ushindi.
Kabisa kabisa. Unajua mchezaji usipomlea vizuri psychologically, ingawaje umeelewa kwamba kuna ule upande wa kifedha hawako sawa, lakini sisi tunawaleta, kuna vitengo tofauti, kuna ile welfare, kuna sehemu ya chaplainship, tunajenga wholesome, tunaweza sema kabisa kiufundi kabisa, kuwe mzima mzima, asione kwamba bila hela mchezo hauko.
Wewe binafsi unahisi kwamba mnaendea taji?
Hilo ni swali ambalo alihitaji jibu la hapana, ni ndio bwana, ndio.
Mungu ajalie.
Asante.
Asante sana TM, huyo ni Akaranga TM mwenyewe. Nataka niseme na afisa mkuu mtendaji ambaye pia amekuwa akifanya kazi nzito, na awali ya yote mwanzo nianze na coach Charles, kama sijakosea na sijasahau, umekuwa katika timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, njoo hapa Harambee Starlets, samahani, maana Starlets ndio mabinti. Coach Charles,
Asante sana Makori.
Nashukuru sana kwa kuchukua fursa hii. Tunaendelea na maandalizi yetu kama mnavyoona, wasichana wako gangari sana. Kama mjuavyo, sisi ndio wale tunasema defending champions, tulishinda CECAFA hapa Kenya, pia tunaenda kuitetea pale nje, pale Uganda. Kwa hivyo nashukuru sana.
Coach, kijumla naona mnafanya maandalizi ambayo ni mazito sana.
Kwa kweli ni mazito, kama vile nimesema, unajua sisi ni mabingwa watetezi, kwa hivyo lazima tu weke makali zaidi ili kuweza kutetea taji letu.
Hawa mabinti, mwanzo nini kinawapa huu msukumo? Naona wana morali wa hali ya juu kambini.
Morali ipo kwa sababu naona mwaka juzi tuliweza kutoa wasichana wengi, the likes of wakina Gentrix, wakina Violet Nanjala waliweza kutoka katika timu hii, wakina Terry Engesha, na unaona ni timu ambayo tunasema ni legacy makers. Hapa ndipo timu ya taifa ya kina dada, wasichana wengi wametokea hapa.
Ni kama Harambee Starlets B.
Kwa kweli wasichana hawa ni wenye tajriba ya juu na ile exposure ambayo tulipata mwaka jana iliweza kutupatia hata motisha kwa wale wasichana wadogo ambao wametoka katika shule na katika hata vyuo vikuu kuja kufanya mazoezi na sisi na kukuza talanta zao.
Kocha, umekuwa katika timu ya taifa kabumbu ya Kenya Harambee Starlets, na kijumla tu kandanda ya Kenya tunapiga hatua
Kwa kweli tunapiga hatua na kama vile nimekuambia wasichana wengi wametokea katika timu zetu za kinadada na shughuli ambazo Football Kenya Federation wanafanya pia kuweza kuwasomesha makocha na kuweza kuendeleza talanta mashinani pia. Kwa hivyo tumepiga hatua katika mpira ya kinadada.
upande wa ligi. Ligi inakaaje?
Ligi imekuwa competitive sana na umeona timu zinachipuka hata kutoka timu za Division 1 and 2 na kwenye WPL. Kuna competitiveness kubwa sana katika timu zote. Kwa hivyo kuna ushindani mkubwa na timu zote zinapigania kwenda kuwakilisha nchi.
Nini hasa ungetamani kifanyike kwa kandanda ya mabinti hapa nyumbani, angalau tupige hatua kubwa kutoka mashinani kwenda juu?
Mimi naweza sema kwamba ile support kutoka kwenye serikali, kwenye federation na kwa jumla katika vilabu vyenyewe, kwa sababu mambo umeona ya club licensing inatatiza timu mingi kujiendeleza. Kwa hivyo mambo kama hayo yakizingatiwa, tutapiga hatua.
Kila la heri kocha wangu.
Asante sana.
Nataka kwa sababu muda unakwenda sana niseme na afisa mkuu mtendaji, maanake pia maswali yake ni ya pembeni kwa faida ya uongozi wa timu. Na mwanzo Michael, karibu sana kwa Mikikimikiki kwa mara nyingine.
Asante sana, asante sana Yoshua.
Nataka tuanzie hapo hapo kwa udhamini wa timu na maandalizi ndio haya. Labda hii kambi inagharamiwa na nani mkiwa hapa Nairobi?
Kambi hii kwa kwanza tumeanza na ule ufadhili mdogo ambao tulipewa na county government ya Vihiga, lakini tumeweza kupeana requests zetu hapa na kule kwa wafadhili wengine waweze kutusaidia.
Na hapa sasa wizara ndio inafaa iunge mkono kambi ya mazoezi ya Vihiga, maanake ni majukumu ya taifa kwenda CECAFA Uganda.
Maombi yetu na tumekwisha wapatia budget na nina imani kwamba wana process. Kwa hivyo kwa sababu hii ni kama timu ya taifa, national representatives, tuna imani waziri anajua hayo, PS wake anajua hayo, afisa wake wote wanajua hayo na watatenda haki.
Na leo hii ukakutana naye, ungemwomba afanyeje?
Leo nitamwambia mawili matatu. Ya kwanza, uwe ni mtindo kwamba timu za kitaifa, timu ambazo zinawakilisha Kenya ziwe zikishughulikiwa ipasavyo kama wizara ya taifa. Pili, mpira wa wanadada ungali hujapewa ile attention ambayo inahitaji na support kwa ujumla. Kwa hivyo support in terms of leagues na pia kuweza kuweka mikakati kama taifa tuweze kuwa na more and more corporates zikiweza kupartner na clubs in terms of sponsorships, kwa sababu kuna vitu ambavyo taifa huwa inafanya kunecessitate biashara kuwa rahisi kama ya sponsors. Mfano tu ni kama labda ushuru, mambo kama hayo, kuwapatia rebates, kuwapatia reliefs, mambo kama hayo.
Anajaribu kuangalia Vihiga, mlifanya mambo ya club licensing ambayo imetatiza Gor Mahia hadi wanatemwa nje ya ligi ya mabingwa Afrika. Nyinyi mlifanya mapema kweli?
Tulifanya mapema, lakini labda niseme tu ni kukuwa flexible na open minded. Manake sisi tulipokuwa tunaambiwa requirement ni hii, tulikuwa tunajaribu ku meet your requirement. Kuna requirement upande wa makocha, kuna requirement upande wa wachezaji, Kuna requirement upande wa ofisi kubwa, ofisi yote ambayo inaongoza timu. Kwa hivyo hizo requirements zote, na ili uweze kupata license lazima ukuwe umezingatia hayo mahitaji, those requirements. So pia labda kijumla tu kwa taifa, shirikisho liweze kukaza upande wa club licensing, lianze polepole, of course gradually, lakini vilabu vyetu vyote viweze kuwa vina licensiwa.
Sasa kule Vihiga mko na timu mbili za wanaume, Vihiga Bullets na Vihiga United. Sasa hii labda itakuja kuwa ni timu ya timu gani ya wanaume? Maana pia ndio requirement inayostahili kupatikana kwa CAF.
Umekosea, Vihiga County iko na timu katika kila daraja, iko na timu katika Premier League, iko na timu katika National Super League, iko na timu katika Division 1, Division 2, Regional, kote.
Yaani kote.
Kwa hivyo Vihiga County ni nyumbani, kule ndiko talanta za mpira ziko sana, ukizingatia hayo madaraja nimetaja. Lakini sisi letu lengo kubwa kama Vihiga Queens hapa ni tuweze kuhakikisha vision yetu imetimia. Vision yetu nikitaja tu ni tukue mabingwa hapa Kenya, tukue mabingwa Afrika na tuweze kuwa mababe wa mpira duniani.
Mungu ajalie kweli.
Asante sana.
Nataka niende pembeni kabisa niwatafute walinda lango ambao pia mara nyingi wanastahili kupewa nafasi kubwa ya kutoa maoni mawili matatu angani. Wako mbali kweli kule juu. Tafika kweli. Na kuna mmoja ambaye amekuwa akitesa sana, alifunga magoli ambayo yananikumbusha wakati wanakwenda kupewa taji. Kitesa kweli kweli. Kalau niseme naye mawili matatu, yuko kwenye harakati ya kuendea mpira. Mwanzo anaitwa nani?
Majina naitwa Janet Morabundi.
Janet, nimeona ukitesa sana katika hatua ile ya mwisho mkiendea kombe, ulifunga magoli ya kistaarabu kweli.
Yeah.
Nini kinakupa msukumo kama huu?
Si kama timu tuliamua, ilikuwa hard. Tulikuwa wachache kwa timu, tukaamua tu one game at a time, tunaipiga tukienda.
Moraa, wengi wanakuangalia sana, mabinti ambao wanakuwa wanasema labda siku moja wawe kama wewe na wawe washambuliaji wa kutegemewa kama wewe. Mwanzo utawapa ushauri gani mabinti wanaokuwa wanaoibukia katika soka?
Mwanzo nawaambia ni discipline, alafu ya pili ni bidii, bidii sana ikuwe mob, alafu discipline ikuwe high. Hivyo.
Huu msimu ulitoa mchango mkubwa sana Vihiga kuendea taji.
Yeah. Ilikuwa hapo, wenzetu wengi walienda tukabaki hapo, so ilikuwa ni bidii tu from the word go. Pia nilikuwa hapo kama senior player kwa hiyo team, so wenye walikuja tulikuwa tunawa guide. Tunaenda hivi, tunaenda wote as a team, tunaenda hivi, tunaenda wote as a team.
Malengo yepi katika CECAFA inayokuja Uganda?
Niseme venye tumechukua ligi, one game at a time na tunapiga mtu, tunangoja finali kama na kikombe Kenya.
Moraa, ndoto ni gani katika kandanda yako, labda mbali na kuisakatia Vihiga, mbali na kuwa katika timu ya taifa Harambee Starlets, ndoto ni gani?
Ndoto yangu ni nipate team at least nitoke huko pia nicheze huko Europe kidogo. Yeah.
Siku moja pia ufuate mahali wamekanyaga kina Esse Akida.
Yeah, kina Jenti, kina Ezia, kina Teli. Yeah, natamani pia kufika hapo.
Mungu ajalie.
Asante.
Shabiki wa timu gani upande wa wanaume?
Man City.
Kwa nini Man City?
Tuko na vikombe bob pia game inaeleweka kwa uwanja.
Mchezaji mgani unamwangalia sana katika Man City?
De Bruyne.
De Bruyne, na ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kufunga na mbali kama wewe.
Yeah.
Ndio role model?
Yes.
Hapa Kenya shabiki wa timu gani?
Hapa Kenya kidogo
Hausemi hata Shabana.
ndio imeingia ligi sasa, sijakuwa nikifuatilia vile, but sasa hiyo ndio itakuwa nika. Yeah.
Mungu ajalie.
Ayo.
Seme na moja kati ya maafisa katika kaunti ya Vihiga ametwikwa majukumu majuzi. Mwanzo, jina lako naitwa nani na majukumu yako yapi?
Asante sana kwa majina, naitwa Sylvester Jisuvei Kane, nikiwa Chief Officer wa Youth and Sports, masuala ya vijana na michezo. Asante.
Na angalia ndio umeingia katika kaunti, labda mipango ni gani, unaenda kusukuma ajenda gani kuhakikisha kwamba sport inapewa wakati mkubwa, inapewa hela nyingi labda?
Asante sana.
Ajenda zipo kwenye serikali ya kaunti, lakini kabla sijasema, ningependa kwa niaba ya serikali ya kaunti kuwapongeza sana timu ya Vihiga Queens kwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Kenya ya wanawake na pia kuwakilisha Kenya katika CECAFA Championship. Gavana wa kaunti ya Vihiga, His Excellence Daktari Ottichilo amewapongeza. Nilete pongezi zake kwa timu ya Vihiga Queens. Anajua niko hapa na nawaombea waendelee kufanya vema sana katika michezo ambayo inakuja pale mbele za CECAFA, na hapa mbeleni atakuja kujoin team na kuwapongeza na kuwatia motisha. Mipangilio iko mingi ya kusupport michezo katika kaunti yetu ya Vihiga, na kama kawaida, na umesikia wale wazungumzaji ambao wamesema pale awali ya kwamba wamepata support. Serikali ya Ottichilo daktari imepeana support kubwa. Hao kukuwa mabingwa, tuna support ya sponsorship ambayo wamekuwa wakipokea kutoka kwa idara ya michezo kwa kaunti ya Vihiga.
Asante sana, nataka kwa sababu muda umekwenda sana kabisa, niende haraka upesi kwa faida ya kuhitimisha Mikiki Mikiki, na ningetamani niseme na mlinda mlango mmoja angalau kwa faida ya kumalizia malizia. Goalkeeper, tafadhali kwa Mikiki Mikiki, mwanzo unaitwa nani?
Majina naitwa Diana Tembesi.
Diana, angalia, wewe ni mlinda mlango. Mlinda mlango mzuri kama wewe anahitaji kufanya nini ndio afike kiwango chako?
Inaifaa ukuwe na confidence na ball, then unapanga timu yako.
Na mlinda mlango ndo defender mwisho kabisa. Na huu msimu umekuwaje? Umepokea labda makombora kutoka kwa timu zingine sana?
Nile kujitahidi na ball kwa kuongelesha teammate wako, so kazi inakuwa rahisi.
Kila laheri, asante sana. Imekuwa ni Mikiki Mikiki live tena mubashara kutoka hapa uwanja wa Camp Toyoyo na Sepangani. Na awali ya yote na kuibia siri kwamba katika maisha mahusiano huwa anachukuliwa kama nyuni aliye mkononi mwako. Nyuni akiwa mkononi mwako, ukimfinya sana atakufa, ukimshika bila umakinifu atakuponyoka. Unafaa kuwa mstaarabu kabisa. Ndio rahani Ita Mwanaspoti niridhia matokeo. Mimi na wewe tunakutiana kwenye mboni ni Ijumaa ijayo ndani ya Mikiki Mikiki. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.